Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari mnaonisikiliza, tumefika hapa kwa sababu viongozi wetu wa serikali na chama kinachotawala wameamua kulibaka taifa hili kwenye masuala ya kidemokrasia. Yote yanayoendelea katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuna lugha nyepesi zaidi ya kutumia kuliko ubakaji wa demokrasia ulio wazi, usio na chembe ya haya au aibu. Katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu, baada ya ubakaji wa mwaka 2019 na 2020 na ahadi ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali kwenye majukwaa ya wazi, kuanzia rais na viongozi wake wa chama chake, viongozi wa serikali yake, mawaziri wake, bado wanaweza kuwafanyia Watanzania ubakaji wa kiwango hiki, kama vile sisi Watanzania wengine kuna Watanzania wa madaraja mbalimbali, kwamba maelfu kwa maelfu ya wagombea wa vyama vya upinzani eti mpaka leo bado wana shida ya kujaza fomu. Wanaligawa taifa bila sababu zozote za msingi, labda kwa sababu wanafikiri wao wana kinga ya vyombo vya ulinzi na usalama. Wanasahau kwamba kinga ya halisi inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Waangalie viongozi wetu hawa, waangalie wamama wale, wakaka wa baba, nchi nzima, watu kwa maelfu wanaumia roho zao. Wanasema sisi viongozi, viongozi tokeni semeni. Tunajiuliza viongozi tuseme nini? Labda kwa sababu yawezekana kuna baadhi ya vyombo vya habari hata wa Tanzania. Labda nizungumzie historia kidogo, kwa sababu wale wa umri wetu tunaweza kukumbuka angalau chaguzi mbili tatu zilizopita. Mtakumbuka ubakaji rasmi wa demokrasia ulianza baada ya kuingia madarakani Rais JPM mwenda zake, akafanya makatazo haramu kabisa kabisa ya mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa katika taifa, akivunja katiba, akivunja sheria, akitumia vibaya madaraka aliyopewa na katiba yetu na wananchi hawa. Ujenzi wa demokrasia, ndugu zangu wanahabari, sio jambo jepesi kama wengi wanavyofikiria. Kuiona Chadema imefika hapa ilikofika, imepitia mengi mazito, maumivu, jasho, damu, vifo, vifungo. Hii kazi hatuifanyi kama furaha, hii kazi tunaifanya kama adhabu. Hakuna yeyote hapa anayelipwa hawa watu hawa, wote hawa wanajitegemea. Wanalipigania taifa lao ili wewe mwandishi wa habari, ili Watanzania wengine wote tuwe na nchi salama ya kuishi. Hawa ni askari wa vita waliojitolea damu zao. Kwa hiki chama kimejengwa kwa maumivu makubwa sana, hadi kimefika kuweza kujiita ama nyie mkakiita chama kikuu cha upinzani. Kina mchanganyiko wa jasho jingi, mto wa jasho la watu. Kila mmoja amekijenga chama hiki kwa namna alivyoweza. Hata ninyi waandishi wa habari, na hakika wengi wenu wengi mna jasho kubwa katika chama hiki. Hata kwa kuandika taarifa zetu tu, hata kwa kuandika negative, bado mmekuwa na mchango katika kukijenga chama. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi inafanywa na makundi yaliyo ndani ya chama na makundi yaliyo nje ya chama, ili kote kwa pamoja tukawe na taifa bora la kuishi. Kama chama hiki tulifika piki yetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Wakati huu chama hiki kilishafika hatua ya kuwa na wabunge 72 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna chama kingine chochote katika nchi hii kilishafikisha.